Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo salama. Napenda kushukuru uongozi wa Mafia kwa kutupatia fight, kwani tunaona mwendelezo mzuri wa boxing unavyoendelea, kwa sababu nimetoka amateur, nimeingia pro, naelewa vizuri, nimepewa mechi kadhaa nimecheza, na ninaamini kwa one day yes nitakuja kucheza mkanda mkubwa sana kupitia kampuni hii hapa. Kwa napenda kuwashukuru wote, waandishi wa habari wote. Tarehe 31 ni siku ya kuonesha vipaji. Kwa nawakaribisheni wote mje kushuhudia burudani. Hatuna mambo mengi sana. Nadhani mtakuja kufurahi wenyewe pale kuona mikono ikitembea. Asanteni sana.
Na sitarajii kuongeza kitu kwa sababu mara nyingi watu ambao wanatoka JWTZ wanakuwa mdomoni sio sana, au kazi yao mikono ndio inaongea sana. Mimi nitumie nafasi hii kukushukuru sana Yusuf Changarawe, umekuwa ni bondia mzuri na siku zinavyozidi kwenda umezidi kuongeza kitu kwenye karia yako. Na kutakia kila la kheri. Nadhani sasa nimkaribishe mmoja kati ya wadogo zangu ambao pia wanafanya vizuri sana. Karibu sana Amiri Matumla, karibu sana kwenye panel uje uzungumze na Watanzania walau dakika moja hivi, twende haraka haraka. Tukimaliza hapa tutakuwa na session ya maswali mawili matatu hivi kwa waandishi wa habari waliohudhuria, kabla sijarudisha kwa mkurugenzi kwa ajili ya kutufungia, kama kuna chochote ambacho atahitaji kusema. Matumla, karibu sana, chukua mic hiyo. Tumekuwa ni mtu ambaye hatujakuona kwenye fight kadhaa zilizopita. Wasalimie wa Tanzania, lakini tuambie nini kipo nyuma ya ukimya wako.
Assalamu alaikum. Ninachoweza kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejiandaa vizuri juu ya fight. So tunasubiri tarehe 31 twende tukawaonyeshe Watanzania tumeongeza nini katika huu muda ambao tumekaa nje ya ringi. So nawaomba wapenzi wa boxing mjitokeze kwa wingi tarehe 31 Kijitonyama, mje mshuhudie masumbwi. Karibuni sana. Tutaonyesha kwa nini tumekaa muda mrefu na tumerudi na kitu gani kipya. So nawakaribisha sana.
Asante sana Matumla kwa maneno mazuri machache. Nikushukuru sana kwa sababu muda wetu pia ni mchache. Naomba nimkaribishe mwingine kwenye panel. Kwa sababu Saidi Hakimu upo karibu hapo, sogea kwenye panel uje uzungumze na Watanzania. Nyinyi miongoni mwa vijana ambao ndo mnakuja kwenye industry. Taifa linatarajia kuvuna vitu vingi kutoka kwenu kwa sababu bado tunaamini damu changa na bado damu zinachemka kweli kweli. Huyu sasa hivi anaitwa Saidi Hakim, ni moja kati ya mbondia pia kutoka Mafia Boxing Promotion. Nafikiri ana kitu cha kuzungumza leo. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina Saidi Hakimu. Namshukuru Mungu alhamdulillah, mpaka hivi leo nipo salama. Namshukuru Mungu, nimeyapata maandalizi yangu kutoka kwa walimu wangu wakiongozwa na kocha Hamis Mwakinyo. Lakini pia vile vile nipende kusema kuwa hakuna gemu ngumu, naweza nikasema hakuna gemu ngumu sana sana kama gemu za ndani kwa ndani. Kwa mimi nitaki kusema tu katika gemu ambayo kwamba itakuwa ni ngumu sana ni mechi ambayo kwamba ninakwenda kuicheza. Hivyo ndugu yangu Nteze, nipende tu kusema kwamba wananchi karibuni, karibuni sana, tuje tuone hiyo siku, kwa sababu ninayecheza naye so mtu wa kawaida tu, ni mjuzi, anajua kwanza amenizidi kwenye mechi, ana mechi nyingi kuliko mimi, lakini mimi siangalii uzuri wa mechi zake, mimi naangalia uzuri wake niweze vipi kucontrol na niingie vipi katika mechi yangu.
Asante sana, nikushukuru sana mdogo wangu. Hapa tunafanya kidogo kwa sababu tunajua baadaye itakuwa tuna uwanja mpana wa kufanya one to one interview pembeni kwa sababu ya muda. Kwa hiyo nikushukuru mdogo wangu, naomba nimkaribishe Kompyuta, moja kati ya mabondia ambao kwa namna yote hauwezi kuizungumza tasnia hii ya ngumi ukaacha pia kutaja jina lake. Ndugu yangu, karibu sana Kompyuta, njoo uzungumze na Watanzania namna ambavyo wamejiandaa, lakini pia tuambie na vile ambavyo sisi hatuvijui pengine vile ambavyo utakwenda kuonyesha siku ya tarehe 31 walau kwa dakika moja ama nusu dakika, alafu vingine tutazungumza pembeni na waandishi wa habari. Karibu sana.
Salamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo.
Kimaandalizi tumejiandaa vizuri. Mimi niseme tu sina mengi ya kuzungumza, ila mikono ina mengi ya kuzungumza. Kwa hiyo tusubiri tarehe 31 viwanja vya Posta Kijitonyama, tuone itakuwaje. Asanteni sana.
Swali la mwisho na la upendeleo, baada ya hapo nitaomba sasa uondoke. Mafia Boxing Promotion kila season umekuwa na utofauti wa kipekee. Utofauti huu tuutegemee kwenye season tu au tuutegemee pia na kwa nyinyi mabondia? Una kitu gani cha kusema hapa?
Utofauti mutegemee kwetu sisi mabondia, kwa sababu tunao walimu wa kutosha na wenye vipaji mbalimbali, wenye viwango mbalimbali vya kuweza kutubadilisha. Kwa hiyo sisi kama sisi ni kutoa shukrani tu kwa kampuni yetu ya Mafia Promotion Boxing kwa jitihada ambazo inazifanya kuonyesha vile vile ambavyo inatakiwa kufanya.
Asante sana kompyuta Mchanja Yohana, naomba sasa tumpishe nilimete mdogo wangu kutoka kule Udigoni, si mwingine ni kipenzi cha Tanzania kutokana na maneno yake na lugha anayoitumia. Huyu si mwingine ni mdogo
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, kwa majina naitwa Kalolo Amiri kutoka Mafia Boxing Promotion. Cha kwanza napenda kushukuru uongozi wangu wote wa Mafia Boxing na pia nipende kushukuru kampuni yangu pendwa ya Dhahabu Cosmetics kwa kunisupport mpaka hapa. Kuhusu maandalizi yangu, mimi nimejiandaa vizuri sana kuelekea pambano langu la tarehe 31. Kama kawaida yangu, bora kufa kuliko unyonge. Nyuma mbali, mbele mbali, aindwa mwana mtu mpaka nkome kaka yenu.
anaitwa Kalolo Amiri. Bauti iliyotoka kumalizika kwa maana fight iliyopita, wewe ni mmoja kati ya mabondia ambao pia mlipoteza kama kumbukumbu zangu zinaniambia vizuri. Kwa nafasi ya kipekee kabisa waahidi wa Tanzania kwamba je, umejipanga vipi tarehe 31, yaliyomo yamo?
Kuhusu kujipanga, nimejipanga vizuri na mechi niliyopoteza huwa imenipa stress nyingi na pia na imenipa vitu vingi.
Ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Mimi sina mengi sana ya kusema, ninachotaka kusema tu ni kwamba muda wa kuongea ushaisha, tukutane tarehe 31.
Muda wa kuongea.
Ushaisha.
Asante sana. Maneno mafupi lakini vizuri. Basi kwa sababu umesema, nafikiri yale majigambo mengine utafanya pembeni na waandishi wa habari kwa sababu ya muda. Naomba sasa nimlete Manzese Finest. Huyu si mwingine ni moja kati ya mabondia wanaofanya vizuri na mwenye jina kubwa sana kuwahi kutokea kwenye nchi hii ya Tanzania, my brother Idi Pialali. Karibu sana kwenye panel, walau dakika moja uje uambie Watanzania pamoja na mashabiki wako sasa kwa ajili ya tarehe 31 Desemba 2025. Na tiketi zinakwenda kwa kasi. Unachotakiwa kufanya ni kutufuatilia kwenye mitandao yote ya kijamii, tunapatikana kama Mafia Boxing Promotion. Ingia Instagram, comment chochote ama YouTube, nenda kama unahitaji tiketi. Pia unaweza kuja makao makuu ya Mafia Boxing Promotion kutoka hapa Magomeni, sokoni Dar es Salaam. Ndugu yangu Idi Pialali, karibu zungumza na Watanzania.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kufurahi kuona Tanzania kama hivi kunisapoti mojawapo. Sikutegemea kama nitakuta watu kama hivi wengi kuja kusupport. Hili ni jambo la hili la kwanza. La pili, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na napenda kushukuru Mafia Boxing kwa sababu wanatutoa kutoka sehemu hii kwenda sehemu tofauti. Cha tatu, napenda kushukuru uongozi wa ngumi TTBRC kutusapoti vile vile na kuweza kusimamia boxing mpaka imesimama vizuri. Napenda kushukuru serikali yangu Tanzania na Mama Samia Suluhu, napenda kushukuru pia na pamoja na uongozi wangu wote wa Manzese na kocha wangu Edward Manueli pamoja na kocha Sabuli. Mimi nafikiri sina mengi ya kuongea sana kwa sababu siku zimeshaisha na tunahitaji burudani na burudani ishafikia. Kwa hiyo tusubirini burudani ya kutosha, na mabondia tumejiandaa vizuri, tumekaa kempu, kwa hiyo hakuna bamba, zitapigwa ngumi kweli, kwa sababu mabondia wanakuja ni wazuri, ni mabondia ni viwango, na sisi tulikaa kempu kwa sababu ya kuhimili mabondia wa nchi za nje wenye viwango, mabondia bora. Kwa hiyo nafikiri burudani itakuwa vizuri. Wa Tanzania tunapenda kutoa hofu, mechi hii imekaa vizuri, tutacheza vizuri kwa mashindano vizuri zaidi na mchezo utakuwa mzuri zaidi. Mafia Boxing Club.
Asante Idi Pialali kwa maneno mazuri. Naomba sasa urejee ulikotoka, mambo mengine tutazungumza pembeni. Naomba nimkaribishe mtu wa mwisho kwa sababu ya muda.